Mwenye walifikisha Sayuni after working hours. Ako na very dramatic professional line. From meeting with the late Chebukati at 3 a.m. to now taking part in settling a certain case with the Uhuru family. Kidogo kidogo nasikia alikuwa block hii Senate bill yenye wanasema waongeze miaka. Nataka nikikuwa mkubwa nikuwe that dramatic. As per now hata sijapona kitovu, but we are getting there. I'm just worried about the people who were with him during that meeting with the late Chebukati. Amos Wako and Raphael Tuju. Muwaweke kwa maombi, sababu mutasafirika one way. Yani hakuna hata bumps, hakuna kusimamishwa na traffic police, direct. Don't question my humor, it's dark and very calming.
To the lawyer that was killed yesterday in an unclear circumstances. As an aspiring lawyer, I'm currently a first-year student of law at the Kenyatta University. This is something that is unfortunate. I want to ask the government to categorically ban motorcycles from the Nairobi CBD. Mr. Ong'ondo Were was killed in similar circumstances. It is unfortunate, it is obnoxious, it is actually cantankerous for people to be roaming with motorcycles in the CBD. This is something that is unfortunate. We understand that the current economic times are bad. We understand that the current economic situation in the country are bad, but lives are more important. These economic activities can be done from the estates. So I want to ask the president categorically, Mr. President William Ruto, who I fully support. I support his government, that Mr. Ruto, please ban motorcycles from the Nairobi CBD. I'm going to the second matter. There are people underestimating the importance of Raila Amolo Odinga in the politics of Nairobi. I want to tell and advise my friend Babu Owino that what Raila Odinga can see while seated, whether he climbs a Mugumo tree, he cannot see. If Raila Odinga today tells you that your wife is pregnant, start buying Pampers. What I'm saying is that whoever sleeps with an itchy anus must wake up with smelly fingers. Raila Odinga will decide who will be the Nairobi governor in 2027.
Whoever do what?
Whoever sleeps with an itchy anus must wake up with smelly fingers. Point number
Wewe amesema nini?
Eka yako na kungoja.
Wewe Oria amesema nini? Amesema nini? Ah, kuja amesema nini? Wewe umeelewa nini?
And the ODM Secretary General Sifuna, they are in their early 40s. People like Raila Odinga, when they saw that they in Ford Kenya, the party ideals were not aligning to them. Raila Odinga left the party and formed his party, NDP. Babu Owino can as well form his party. Let him form his party. Let him form his party. ODM is a Raila Amolo Odinga's property. If he wants the ticket of ODM, I want to quote Otieno Kajwang. Otieno Kajwang, before he died, he said, fidelity and loyalty to the party will be the number one consideration. If you do not align to the ideals of ODM, Babu Owino, you are my friend and a colleague. We have worked together for many years. If you don't align to the spirit and wisdom of ODM, please leave. We have better members. I can as well vie for that seat. But I'm not vying Because I still don't have money. When I have a lot of money, I will vie for MCA hapa Savannah. Stazo, be warned. Point number 3. Hiyo mada mwisho ilikuwa gani?
Term limit.
Term limit. We are supposed, Senator Cherargei has talked about extension of term limits. I want to tell Senator Cherargei that he's daydreaming. In as much as I support the government of Ruto, in an ideal democracy like the Kenya, that we have a progressive constitution like the 2010 constitution, we cannot allow us to move 2 steps backwards. We will elect Ruto for his 2 terms, and then after that, we will elect another person. I support Raila. The reason I'm supporting William Ruto is not because I love William Ruto. I do not love William Ruto. But what Raila Odinga does, if Raila Odinga tells me today to support William Ruto, I will. Not because I do not have brains, but Raila has been proved time and again to be right. During the repeal of Section 2A of the Kenyan Constitution in 1992, that provided multipartism, people like Gitobu Imanyara, Raila Amolo Odinga, Martha Karua, and the ilks were the people who were on the front line in defending this. So what I'm saying is, we cannot allow the constitution to be defiled. We will not allow 2 terms. And because of the respect for people, for other people to speak, I have a lot to say. But because also my other members must opine, I will leave you with this one proverb. Actually two. Chinua Achebe, in his book, An Arrow of God, page 67, paragraph 4, line 3, says that unless a penis dies when he's still young, it must one day eat a bearded meat.
Ah,
My last proverb that I'll say is,
Oria amesema nini?
in Kiswahili,
he's abusing people.
No.
can I translate in Kiswahili?
Bearded me.
Can I translate in Kiswahili?
Yes.
Translate. Yes. Translate hapo kwa Kiswahili.
I will leave you with this last proverb, that when you lock a pastor and a prostitute in one room, one will convert the other. Thank you very much.
Even we have ours.
Oria, you as our bishop, you must be converted.
Sawa.
Mimi najiita mama wa Ruto kwa sababu Ruto akiapishwa mimi nilizaa mtoto wangu.
Ah,
Kabisa. Wewe ni mjanja.
hii mwili naye ni ya kuzaa. Hii mwili ni ya kuzaa.
Sasa mimi chenye nataka kuambia, okay, chenye nataka kusema mimi, politics is a dirty game na tunajua hivyo. Tusitoleane matusi ama tusitoleane vitu zingine zenye hazifai. Number one, kuna mtu alizungumza hapa juu ya bodaboda nini nini nini. Sisi waume zetu wengine ni bodaboda. Asipoenda kufanya hiyo job, akuje hapa hivi, tutakula nini? Aya, na kama ni hiyo bodaboda mtu mmoja amefanya kosa, specifically watafute nani huyo mtu ili afanye nini?
Na mbona mnaingia tena ndani?
Adhibiwe. Kwa sababu ukisema kila mtu atolewe afanye nini afanye nini, hapo si poa. Alafu kitu kingine tena ni hao watu wenye wanazungumza wakisema ati sijui Gachagua, Gachagua, Gachagua.
Wewe.
Gachagua amekuwa kwa serikali, si ni ukweli? Gachagua amekuwa kwa serikali, akaimpeachiwa, akafanya nini? Bado kesi yake hatujajua bado anarudi kukua mtu mzuri ama bado nini, kwa sababu acha niwaambie kitu moja. Once Gachagua amekupatia chenye amekupatia, usiweke kila mtu ati amekula hiyo kitu kwa sababu amekula. Hata kama ni
Ya Ruto alipea watu walikula.
kama alikupatia, alikupatia.
Na continue. Songa songa.
Mimi wacha nikwambie, mimi sijui Gachagua.
Wewe mdomo. Order, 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 boy, nani?
Mimi sijui Gachagua. Na niliona kwa video fulani Gachagua amepatiana sijui nini, sijui nini, sijui nini. People were enjoying eating.
Sema tu chai ni na mkate.
People were enjoying eating. Na mimi ndio huyu hapa hivi, mchele bila chumvi.
Mchele bila chumvi.
Sasa mimi sijui kama alikula mchele bila chumvi.
Kama ulienda kwa Ruto
Na mimi hata sijui Ruto, lakini
Na watu wa Mount Kenya
Order, order, order.
chenye mimi nataka kusupport, na support kitu mzuri kwa sababu number one, Ruto mi naona at least kuna barabara zinaendelea kujengwa.
Nani? Mwache madama aongee.
At least mi naona hata hiyo SHA hata kama walitoa hiyo kuzaa ati ni bure, Lakini sasa kuna hiyo hospitali tunalipia SHA na ni pesa kidogo sana na tunaendelea kuishi maisha mazuri.
Wewe macho yako inaona kweli? Ati barabara gani hiyo?
Imagine 300 per month ni pesa kidogo sana yenye unaweza jiaffordia wewe. Kama unaenda kufanya hustle yako upate 300 ulipe hustle yako, si unaenda hospitali na unatibiwa, si tunazaa vizuri.
Ai, funza wa mama. Injili. Ya vile msamba injili unachukua.
Mimi sioni Ruto kama ana shida. Hata hii kuuana si kwa regime ya nani, kuanzia kwa Moi nani nani, si watu wamekuwa wakiuawa.
Ni mama anasema. Ni Ruto. Mama
Kuanzia kwa Kenyatta, si watu wamekuwa wakiuawa. Kama wakati wako umefika wa kuuawa, uawe, we uawa tu, lakini usiseme ni Ruto anaua ama sijui ni nani.
Oda, oda.
Oya, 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 oya.
Nani aliona Ruto akiua?
Ruto hata mende jaiua.
Nani ameona Ruto akiua? Nani ameona fulani akiua? Sasa kama ni kuuana hiyo, tusipakane uchafu kwa sababu hatujashuhudia kuona fulani ameuawa ama fulani ameua fulani.
Ojwang ndo alikufa peke yake.
Tafadhali tu mimi chenye naomba, wacha Ruto afanye kazi yake. Wacha Ruto afanye kazi yake.
Ya kuua. Umesema unatoka Turkana upande gani?
Mimi natoka Turkana, mahali panaitwa Katilu County.
Eh.
Ay, ay, ay.
Kuna Turkana amenona hivi.
Ay,
Speaker.
Turkana ni kaunti.
Speaker.
Katilu ni eneo bunge.
Speaker.
Do you have a boyfriend?
Kuna Turkana amenona hivi.
Okay.
Eh.
Kuna Turkana amenona hivi.
Wewe, Kenyi.
Kuna Mturkana
Mimi natoka Turkana County.
Asante.
Oda, oda, oda.
Order.
Mimi natoka Turkana County.
Turkana.
Ameoleka wapi?
Turkana South.
Do you have a boyfriend?
Okay.
Mahali penye governor
Omera, chipiti.
Ulinya.
Senator James anatoka.
Wewe si utulie bwana, amesema James.
Asante.
Nade Okweto.
Sublocation yako niambie. Sublocation yako.
Otweto sublocation.
Na nimeolewa Jaluo land.
Ay, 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 ya samaki.
No wonder hii mwili si ya Turkana.
Nimeolewa Ugenya, mahali panaitwa Tingare.
Ungekuwa Ukambani ungekula nini huko? Ungekuwa ungekuwa mnono.
Amnono hiyo tu ni jeans za kwetu, si ati ni nimenona kwa sababu ya Luo land.
Hapana.
Samaki. Ungesema tu hauna bwana, ungeona mafishi hapa.